Nipendwe na nani? Kazi yangu saidia fundi. Mapenzi ndotoni, kuhangaika na jinamizi. Naikosa burudani, sina pesa kuniona chizi. Au duniani sijaumbiwa mapenzi. Yo, unaangalia J19 TV on YouTube, usisahau kusubscribe channel ya J19 TV.
Delicious. Mambo vipi kwanza?
Eh bana, fresh brother.
Kuhusiana na upo katika project gani sasa hivi, na tukianza hapo hapo moja kwa moja, hebu kwanza tuambie mziki mzee ulianza lini? Kwa sababu umri wako unaonekana still bado ni mdogo mzee.
Eh bana, muziki kwa kweli mimi nimeanza kitambo sana. Nikumbuka kama ile rasmi nakumbuka nilianza kama 2016 kipindi niko form 2 kitu kama hiko. Unaona bana, kwa hiyo baada ya harakati za hapa na pale nini ndo mpaka leo tunakuwa tunafikia hapa hivi tulipo.
Nani alikuwa kuinspire kuingia kwenye music? Aslay au nani?
Ah, we bana, kiukweli nimetoka sana kukubali Lava Lava.
Na unaimba style kama ya Aslay mzee, ni mmoja ya msanii ambaye unavutiwa nayo?
Sana tu navutiwa naye kwa sababu ni brother na vitu kama hivyo, anatoa kazi nzuri.
Na sasa hivi upo kwenye project gani? Naona upo studio ya Mo hapa.
Eh bana, kiukweli hapa mimi kama nyumbani, unaona bwana. Kwa hiyo siwezi nikasema project gani ninayo, ila muda wote mimi mangoma naachia tu.
Kwa hiyo tuseme upo chini ya Mo, ndio?
Yeah.
Na watu wategemee nini sasa?
Eh bana, kiukweli nategemea vitu vizuri sana. Kutokana na mimi najielewa nini nafanya na nafanya kwa sababu zipi. Unaona bwana.
Ushindani mkubwa sana sasa hivi mziki wa Dodoma. Na je, ukiangalia wasanii wanaoimba ni msanii gani kidodoma Dodoma ambaye da waga mara moja, mara nyingi labda ukikaa kichwa hata kinakuuma mzee, ili mwisho wa siku uweze kumwacha?
Eh bana, mimi naona kiukweli labda tu niseme kitu kimoja. Hakuna anaenda shuleni kwa ajili ya kufeli, unaona bwana. Kwa hiyo mimi nipo hapa sipo kwa ajili ya kufeli, alafu siwezi nikakaa kuumia kitu kutokana na mtu fulani anafanya kazi nzuri. Pindi anafanya kazi nzuri ndio anakuwa ananiinspire mimi niwe zaidi yake yeye. Ushaona bwana. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna mtu yote ambaye ananiumiza kichwa kwa sababu najielewa mzee, najua nini nafanya.
Mpaka sasa hivi umetoa nyimbo yote?
Hapana bado.
Na unategemea sasa mpaka lini sasa watu wategemee, kwa sababu Delicious hasa nahisi watoto wa kike mzee ni hatari sana.
Hamna brother, unajua. Hamna, haiwezi kuwa hivyo brother, unajua. Ingawa tunajua kwenye mziki mara nyingi sana hizo changamoto waga zinakuaga sana, unaelewa? Lakini bana, kila mtu na moyo wake mzee.
Okay, sasa unawaambiaje sasa mashabiki wako na wajipange vipi sasa na ujio wako mpya kabisa kama Delicious katika soko la Dodoma na Tanzania kwa ujumla?
Bana, yani wajipange kwa kitu kizuri sana pindi channel yangu itakapokuwa imeandaliwa fresh. Unaona bwana? Wasisahau kusubscribe, kufanya yani vitu vya ajabu ajabu yani kiufupi. Kwa hivyo bwana.
Basi sawa, unawaambiaje sasa wa Dodoma sasa?
Bana, kikubwa support tu. Nahitaji support yao kwa sababu siwezi kuwa juu bila wao, unaona bwana. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji sana support yao.